Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri tunalo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baad. Ni wazee wetu hawa wametukusanya hapa Madubah kwa minajili ya kuweza kuja kutupa mawazo mbalimbali na pia kuja kujenga undugu na urafiki baina ya vijana na wazee. Ni jambo ambalo mara kwa mara huwa wakilifanya au ni event ambayo huwa wakifanya mara kwa mara. Moja katika malengo ni hayo, kuja kuleta ule umoja na kujuana na pia kuwafanya vijana wetu wawe karibu na wazee. Kwa hivyo tutawapongeza wazee wetu kwa kulifanya jambo kama hili mara kwa mara na pia kuwashajiisha vijana kuhusu swala zima la mazoezi, hususan mazoezi ya kuogelea na mazoezi mengine kama mtakavyokuona, mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kuogelea na mazoezi mengi ambayo alhamdulillah tuna bahari na tuna bichi mzuri ya kuweza kulitekeleza jambo kama hilo, ingawa kuna changamoto nyingi ambazo kwamba za tufanya sisi tusiweze kulitimiza hili jambo la mazoezi, ambapo kwamba inshallah baadhi ya wazee hapa watakuja kulizungumzia, mfano wa usafi. Leo tukiangalia utakuta kuwa bahari yetu ni chafu, na moja katika lilosababisha hilo ni kuwa choo cha mji mzima wa Mombasa kinaishia baharini hapa. Majumba yanajengwa na watu wanakuwa wengi na chochote kinakuja huku, na labda pengine kwawezekana kuwa kuna mashini za kuweza kusafisha au ala kuli hali, basi wale wahusika watakapokulitekeleza hili la kuhakikisha bahari imekuwa safi, itazidi kuiboresha bahari yetu na kuboresha bichi zetu. Basi tukija kufanya mazoezi, tukija kuogelea, badala ya sisi kupata madhara tutakuwa tukipata faida, kwa sababu tuambiwa kwamba bahari ina faida kubwa, hususan kwa wale wanaoogelea. Lakini itapatikana faida hiyo ikiwa bahari iko safi. Ikiwa bahari haiko safi, badala ya sisi kuja kupata faida, tutakuja kutukua magonjwa tuyapeleke juu na tuyaingize katika miili yetu na viwiliwili vyetu. Kwa hivyo bahari kuwa safi ni jambo kubwa sana. Hao samaki kupatikana ni mpaka bahari iwe safi. Ikiwa bahari si safi, ule uchafu utakwenda kwenye nyumba za wale samaki na zitaweza kutawala, na ule uchafu utaweza kutawala pale, na samaki hawataweza kupata nyumba. Kwa hivyo samaki watapotea. Mbali na hayo maradhi tutakayopata sisi kupitia tundu za miili yetu tukiogelea. Lakini ikiwa safi bahari, barakallahu fikum, tutawasikia wazee wetu inshallah na vijana wetu watakavyozungumza inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.